السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuwezesha tukakutana tena. Tulizungumzia sira Mtume sallallahu alayhi wasallam katika darsa ya kwanza, tukazungumzia umuhimu wa kufundishana sira Mtume sallallahu alayhi wasallam na kuna faida gani twapata tukimjua Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sina mengi ya kuwakumbusha kutoka kule isipokuwa hadithi moja, hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba mmoja wetu anapoingia kaburini huulizwa maswali matatu. Ikiwa leo mimi na wewe usiku huu leo tutakufa, asubuhi kesho tukienda tuoshwe maiti, adhuhuri tuende tukazikwa, tukizikwa tukitiwa kaburini tutaulizwa haya maswali matatu: man rabbuk, ma dinuk, man nabiyuk. Nani mola wako? Wewe ulikuwa katika dini gani? Na ni nani katika mtume? Nani ndo alikuwa mtume wako? Nani ndo alikuwa kiongozi wako? Nani ndo alikuwa mfano wako bora? Nani ambaye ulikuwa ukipenda kumwiga? Ni nani? Hasa kwa ajili ya hiyo ni bora tuwe ni wenye kumjua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. La pili, huwezi kumpenda mtu usiyemjua, na ukisema utampenda usiyemjua, basi mahaba yako itakuwa hayajakita. Lakini ukimjua na ukimtambua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mapenzi yako yatazidi. Faida ya tatu ni kwamba ni mfano bora na ni role model kwa vijana, na ni role model kwa wazazi, na ni role model kwa viongozi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupatia aya katika Qur'ani yenye kutuonesha, kutupa taswira ya maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu amsifu na yuataka tumwige. Asema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Ahzab, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Sasa wewe ukiwa ni mzazi, angalia vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwaangalia watoto wake, akiangalia wajukuu wake. Ikiwa wewe ni mume, angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokaa na wake zake. Hautawahi kupata kiongozi bora au mfano bora kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa wewe ni kiongozi, hakuna mfano bora kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa wewe ni mkubwa wa jeshi, waongoza umma kwenda kupigana, hakuna mfano bora kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana mmoja katika maandishi, Michael Hart, aliandika kitabu 100 Most Influential People in the World, watu 100 bora zaidi waliowahi kuishi katika ardhi hii. Mtu wa kwanza akamchagua ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na katika introduction ya kitabu aliomba msamaha kwa wenzake, asema Mimi kumchagua Muhammad sallallahu alaihi wasallam itawaudhi wenzangu waliokuwa katika magharibi, Western world. Vipi mimi mtu kama mimi ambaye ni msomi, baada ya kusoma watu nikaambiwa nichague watu bora 100 walioishi katika ardhi, nikamchagua Muhammad kwa wa kwanza. Asema jambo hili litawakasirisha wengine, lakini asema mimi nimemwangalia Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kila upande. Kama ni mzazi nimemwangalia alikuwa vipi, kama ni kiongozi wa jeshi military nimemwona kwamba alikuwa na tactics zake, kama ni mlezi, kama ni mwalimu as a teacher, kama ni kiongozi wa dini, kama ni yeye ndo mathalan yeye ndo mume. Asema katika kila upande nimeona amekamilika na hakuna kama yeye sallallahu alaihi wasallam. Sasa katika faida ya kusoma sira Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba mimi na wewe tupate kumwiga. Mimi kama mwalimu kuja kuwafundisha, nafuata na namwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe kama mzazi ukienda nyumbani na watoto wako wamuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe kama mtoto unapoenda kwa wazazi wako wamuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe kama kijana mdogo unapokaa na watu wazima wamuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hakuna aspect katika maisha yako ila watakana umwige Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu katika kila situation katika maisha yako hakuna njia bora ya kuwa wewe kuwa mtu bora zaidi kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallam, salawatu rabbi wasalamu alaihi. Kwa hivyo tulianza darasa yetu ya kwanza, japokuwa ilichukua 1 hour, lakini summary ya darasa yetu ya kwanza, kwa nini tusoma sira. Kisha tukakuja tukazungumzia maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hatuwezi kumzungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam bila kumzungumzia mzazi wake na mzazi wa mzazi wake, babu yake. Tukaanza kumzungumzia Abdul Muttalib, namna alivyozaliwa, kwa nini alienda Madina, vipi akaenda akachukuliwa kutoka Madina akarudishwa Makka, kisha vipi akawa ndo kiongozi, na kwa nini aitwa Abdul Muttalib? Kwa sababu jina lake na yeye ni Shaiba. Sasa ilikuwaje hili jina la Abdul Muttalib likashika? Tukafafanua. Na katika maisha ya Abdul Muttalib akiwa mdogo, nitachukua hii kisa kwa nini ameitwa Abdul Muttalib. Abdul Muttalib mamake alipojifungua akabakia katika mji wa Madina, wajomba zake wakawa wanamlea. Sawa, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam yaitwa Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim. Sasa huyu Hashim ambaye ni Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim, Hashim ni great grandfather wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa sira tulianza kuzungumzia hapo. Hashim huyu alioa mwanamke kutoka Madina. Sasa yule mwanamke akaenda akajifungua akamzaa mtoto huyu Abdul Muttalib ambaye jina lake ajulikana kama Shaiba. Sasa huyu Shaiba akawa ni mwenye kulelewa Madina na wajomba zake. Sasa Hashim kabla kufa kwake alikuwa na mtoto wake mkubwa yuitwa Al-Muttalib. Akamwambia, mimi nafa na sitaki ndugu yako kulelewa na watu wake wa mama, upande wa mama, mimi babake niko. Sasa baadaye Al-Muttalib akawa ni mwenye kwenda, akaenda akamchukua ndugu yake akaja naye Makka. Sasa alipokuja naye Makka, zamani watu wakisafiri walikuwa hawana gari, hawana AC, hawana lolote. Sasa vumbi akija, he looked very rough. Sasa watu wakafikiria kwamba huyu ni mfanyikazi, ni mtumwa, ni slave wa Al-Muttalib. Ndio ikaja jina Abdul Muttalib. Sasa Abdul Muttalib akawa ni kiongozi katika mji wa Makka na akawa ni mwenye kuheshimika katika Banu Hashim, bali akawa ndo kiongozi wa Quraysh wote, kwa sababu yeye ndo akawa anasimamia Kaaba na akawa yuheshimiwa sana.
Na katika mambo ambayo yalifanya heshima yake kuzidi ni yeye alipooteshwa katika usingizi sehemu ya kisima ya maji ya Zamzam pale ilipo, akawa ni mwenye kwenda kuchimba, mwisho akawa ni mwenye kupata maji ya Zamzam yeye, kwa sababu baada ya muda ile kisima ilipata kuzibika. Lakini yule mtu aliyepata kuifichua, kwa sababu alikuwa akioteshwa usiku, kuna sehemu fulani kuna maji, kuna sehemu. Sasa yuenda yuachimba, haoni, mpaka mwisho akaweza kupata maji ya Zamzam. Akasema hii ni yangu, mimi ndo nimepata. Na Maka kuna ukame, Maka ni mahali ambapo hakuna mvua. Sasa yeye akasema basi sawa, tutagawanya, lakini yeye ndo akafanywa kiongozi, ikawa ndo sababu yeye kuheshimiwa zaidi. Sawa. Sasa tukamalizia kisa ya Abdul Muttalib hapo, kisha tukaja tukazungumzia juu ya babake Mtume sallallahu alayhi wasallam Abdullah. Sasa Abdul Muttalib huyu Shaiba alizaa vijana 11. Hao vijana 11, wanne waliweza kuwahi Uislamu. Katika vijana 11, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipofika miaka 40, uncle zake wa ammi zake wote wakawa wamekufa wote, na pamoja na babake wakawabakia wanne peke yake ambao walikuwa hai, walimuwahi Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Uislamu. Hasa Mtume alipochaguliwa kuwa mtume, babake hayuko hai, ammi zake hawako hai isipokuwa wanne. Hao wanne, wawili wakakubali Uislamu, wawili wakakataa Uislamu. Wawili waliokubali Uislamu ni Hamza ibn Abdul Muttalib na Abbas ibn Abdul Muttalib. Na wawili ambao walikataa Uislamu ni Abu Lahab na Abu Talib. Hao hawakukubali Uislamu. Tayib. Sasa Abdullah alipofika umri ya miaka 18 akaenda Madina kumposa mamake Mtume sallallahu alaihi wasallam, naye si mwingine ni Aminata binti Wahab. Sasa wakawa ni wenye kuoana. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam babake akafunga safari, akaoa, akamuoa, akamleta Makka. Sasa watu wa Makka walikuwa wakifanya biashara, rihlat ash-shitai was-saif, walikuwa msimu wa baridi wanafanya biashara, msimu wa joto wanatoka wanafanya biashara. Msimu mmoja wanaenda Yaman na msimu mwingine wanaenda Sham, wanaleta bidhaa. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa ni wafanyabiashara, wakichukua ngozi na mali wakipeleka Sham, wakichukua mali nyingine wakileta Makka. Makka ndo ilikuwa ni sehemu watu wakifanya biashara zaidi. Kwa nini? Kwa sababu Waarabu wote kila mwaka inapofika wakati wa haji wanakutana pale. Sasa wao ilikuwa ni fursa kuuza biashara yao. Ni kama hub, ni kama Nairobi leo, mwenye kutaka kununua bidhaa rahisi na kwa wingi uenda wapi? Nairobi mtu enda wapi? Gikomba ama Eastleigh, sio? Sasa ndio ilikuwa ni center, mahali ambapo watu wanafanya biashara Makka. Sasa yeye pia akaamua kwenda kufanya biashara, akaenda na watu mpaka Sham. Sasa kurudi akawa ni mwenye kupitia Madina. Alipofika Madina, Abdullah akawa ni mgonjwa, babake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Abdullah alipokuwa mgonjwa, wajomba zake wakamwambia bakia hapa, usiende. Abdullah ibn Abdul Muttalib akamwambia wale jamaa walikuwa wakisafiri, nyinyi tangulieni, nendeni Makka. Lakini mauti ikawa imemfikia babake Mtume sasa, akafa akazikwa Madina. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ameachiwa mali kidogo na babake. Katika mali aliyoachiwa, ulama wanasema khamsa min al-ibil, aliachiwa ngamia 5, wa qit'atun min al-ghanam, na pia mbuzi na kondoo kidogo, sana sana kondoo, Na mali ya tatu aliachiwa ni jari ya Habashia ismuha Baraka wa hiya Ummu Ayman. Sasa zamani wanadamu slaves walikuwa wakichukuliwa kama property, unamnunua, unamuuza, ukifa mtoto wako amrithi. Sasa Mtume SAW salam alimrithi huyu Baraka Ummu Ayman, natakuja kumzungumzia hapo mbeleni huyu Ummu Ayman na what was her role, alikuwa na jukumu gani. Sasa akawa amemirithi mali tatu: ngamia tano, baadhi ya kondoo na mbuzi, na pia Ummu Ayman. Abdullah alipokufa, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa bado yuko katika tumbo ya mamake. Baada Mtume sallallahu alaihi wasallam kuzaliwa, alikuja duniani akawa ni mwenye kupokewa na Ummu Ayman, ndo katika watu wa kwanza waliomshika Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotoka kutoka tumbo ya mamake ni Ummu Ayman. Na sasa ndo tutazungumzia huyu Ummu Ayman, kwa nini she's important. Ummu Ayman huyu jina lake ni Baraka al-Habashia, ni mwanamke wa Kiafrika wa Kihabashi. Alikuwa ni mfanyikazi wa mtume, mamake Mtume sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa ni mtumwa. Ummu Ayman huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja duniani akawa hana baba, akawa yeye ndo ni katika wale ambao wanamsaidia kumlea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam mamake alipofika miaka 6 mamake akafa. Akawa ni mwenye kumwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwenye kumchana, mwenye kumvisha ni huyu mwanamke wa Kiafrika Ummu Ayman al-Habashia. Mpaka Abdul Muttalib ambaye ni babu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye ndo akawa ni mwenye kumwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha akimwambia Ummu Ayman, mwangalieni huyu mwanangu vizuri, hana mama hana baba. Na Ummu Ayman akawa ni mwenye kukaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumwangalia kisawasawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika miaka 8, babu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwenye kuaga dunia. Ummu Ayman atoa kisa asema, nilimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa mdogo, na nakumbuka alipokufa babu yake Abdul Muttalib akawa yuko nyuma ya kitanda yuajificha akilia kwa huzuni, mtoto mdogo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ummu Ayman huyu akawa ndo mwenye kukaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika miaka 25. Alipofika miaka 25 akawa ni mwenye kumwoa Khadija radhiyallahu anha. Ilipofika wakati huo, Ummu Ayman akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamwambia Ummu Ayman, sasa mimi nakuachilia wewe ni huru, mimi nishapata mwanamke wa kuniangalia mahitaji yangu, chakula changu, mavazi yangu. Sasa mimi naona sikuhitaji tena. Kwa hivyo wewe si mtumwa wa mtu, you are free, wewe si slave tena, nenda zako, anza maisha yako. Ummu Ayman radhiyallahu anha akawa ni mwenye kuwa mwanamke huru, akawa ni mwenye kupata mwanamume kutoka Madina, akamuoa, akaenda akaishi Madina, akapata mtoto ajulikana kama Ayman radhiyallahu anhu. Kisha Ummu Ayman kukaa Madina, akawa ni mwenye kufiliwa na mumewe. Sasa duniani Ummu Ayman hajui mtu yoyote, yamjua nani peke yake? Yamjua nani? Tu sasa, kwa sababu ni mtoto wake alimlea. Hasa yeye yuko na mtoto yatima, alikuwa ni mtumwa, hana relative. Akarudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hasa na huko Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa yuko na kijana yomfanyia kazi Zaid ibn Haritha radhiyallahu anhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ashachaguliwa kuwa mtume. Akawauliza, ni nani ambaye ataka kuoa mwanamke wa peponi? Anayetaka kuoa mwanamke wa peponi basi amuoe Ummu Ayman. Ni mwanamke wa kipekee anayemjua Mtume sallallahu alaihi wasallam kuanzia kuzaliwa kwake mpaka kufa kwake. Alikuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kila hali, radhiyallahu anha. Ummu Ayman akaolewa na Zaid ibn Harith. Sasa tabu ikawa sasa walipokuja Madina kukakuwa na munafiqin. Sasa Ummu Ayman na Zaid wakapata mtoto wakamuita Usama ibn Zaid radhiyallahu anhu, Na Mtume alikuwa akimpenda sana, alikuwa akimweka Hasan na Al-Hussein pamoja na Usama pamoja, alikuwa akimwona huyu ni kama mjukuu wake. Sasa Ummu Ayman radhiallahu anha, mtoto wake Ayman akauawa. Zaid ibn Harith akaenda jihad akauawa. Sasa duniani akawa amebakia na watoto wawili, mmoja amemzaa na mmoja amemlea. Aliyemzaa ni nani? Usama, na aliyemlea Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha Mtume akawa anapoenda jihad, kama anapoenda Khaybar, Ummu Ayman alikuwa akitoka kama wanawake wenye kuwa nurses. Yule sahabi anayeumia, anayekatika, anayetokwa na damu, yeye ndo alikuwa akiwahudumia pamoja na wanawake wengine wa kisahaba. Huyu Ummu Ayman radhiallahu anha akawa ni mwenye kuishi pamoja Madina, pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Madina. Tayib, alipokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abu Bakar radhiallahu anhu na Umar al-Khattab radhiallahu anhu wakawa ni wenye kukaa pamoja wakimkumbuka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha Abu Bakar radhiallahu anhu na Umar wakakumbushana, wakumbuka Abu Bakar au wakumbuka Umar, tulipokuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam tulikuwa tukimfanyia ziara mwanamke aliyemlea mamake. Ati hivi Mtume amekufa ndo sisi twamkata? La, wakasema twende. Walipoenda, Ummu Ayman alipowaona hawa wawili alishindwa kujizuia, akaanza kulia. Wakamuuliza Ummu Ayman, kwani huridhii maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuishi duniani kwenda akhira? Hujui kwamba duniani ilikuwa ni dhiki, sasa yuko karibu na Allah, yuko peponi. Kwani ulikuwa unataka abakie duniani? Kwani hujui sasa ndo Mtume ana maisha mazuri, yapumzika? Mtume sallallahu Ummu Ayman akasema, mimi silii kwa ajili ya hilo. Mimi najua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana maisha mazuri hivi sasa, na sisi tuomba sote tuliokuwa hapa na waumini wote tunapotoka duniani tupate kupumzika, tupate maisha mazuri kesho akhera. Lakini yale ambayo yanayoniliza na kunitia uchungu ni kwamba hivi sasa hakuna wahi tena. Inapotokezea jambo, tulikuwa tukimfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam kama hajui asema ngojeni, angoje Jibril ashuke kutoka mbingu amwambie Mwenyezi Mungu amekuambia ufanye hivi na hivi na hivi. Lakini sasa ikitokezea jambo, hakuna Jibril kushuka kutuletea wahi. Sasa inamaanisha kwamba ikitokezea jambo ni sisi wenyewe tutatue, na sisi wanadamu tukitatua tutatokezea khilaf na balaa na sitofahamu. Na haya ndio yaliyotokezea kweli. Leo Mtume angekuwa hai sallallahu alaihi wasallam, kungekuwa hakuna khilaf, sio? Angekuwa yuko hai tumwendea, tuseme ya Rasulullah, hivi ni vipi? Atuambia fanyeni hivi. Lakini maadamu Mtume hayuko, ndo khilaf inazidi, na pindi tunakuwa mbali na maisha ya Mtume sallam na zama ya Mtume sallam, tunakaribia akhira, ndo khilaf inaendelea kuzidi kuzidi kuzidi. Tayeb, huyu ni Ummu Ayman. Kwa hivyo Mtume sallam alirithi ngamia 5 na baadhi ya mbuzi na kondoo, na huyu Ummu Ayman na alimwachilia huru. Tayib, katika darasa tukazungumzia kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alizaliwa siku ya Jumatatu, on Monday. Tukasema amezaliwa mwaka wa Amul Fil, mwaka wa Amul Fil. Tukasema pia katika kuzaliwa kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam alizaliwa Rabiul Awwal na tarehe ni 12, japokuwa ulama wamekhtalifiana, lakini mwezi ni Rabiul Awwal. Katika mambo mawili ulama wamekubaliana, amezaliwa Amul Fil na amezaliwa Jumatatu, hizi hakuna khilafu. Lakini khilafu iko tarehe 12 na Rabiul Awwal, kwa sababu hizi hizi tarehe ndo tarehe alikufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tarehe hizi hizi tarehe 12. Kwa hivyo hii ikaleta khilaf. Almuhim, Amul Fil ndo tukazungumzia. Amul Fil ni mwaka ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alizaliwa. Na kwa nini mwaka huu kuitwa Amul Fil? Tukaeleza kwa undani, lakini sasa tutapitia kwa juu haraka. Amul Fil umeitwa mwaka huu mwaka wa ndovu. Sababu ni kwamba Kulikuwa na kiongozi mmoja ajulikana kama Abraha. Na Abraha alikuwa akikaa sehemu ya Yemen, nchi ya Yemen. Alikuwa ni governor wa kiongozi alikuwa Habasha. Sasa Habasha walikuwa ni kama na empire. Sasa walikuwa wakiweka governors sehemu mbalimbali. Sasa katika ardhi ambayo ilikuwa chini ya Habasha, Ethiopia, Abyssinia, ilikuwa ni Yemen. Sasa ilikuwa na governor. Sasa governor wa Habasha ajulikana kama Abraha. Sasa huyu Abraha akataka kujipendekeza kwa huyu kiongozi aliyekuwa Habasha, aliyekuwa Ethiopia. Akajenga kanisa kubwa sana. Akataka kulazimisha Waarabu wasiende Makka. Asema mwenda kutafuta nini mahali joto, hakuna mvua, hakuna mimea. Sasa njooni mufanye haji na umra, mukusudie hapa hii kanisa niliyojenga. Lakini Waarabu hawakutaka, kwa sababu katika dini iliyobakia kutoka Nabillahi Ibrahim alipojenga Bakka na Madina, alipojenga Kaaba pamoja na Ismail alayhi salam, mambo yalianza kupotea kidogo kidogo, lakini katika mambo ambayo yalibakia ni kufanya haji na umra. Sasa hili ikawa imebakia, japokuwa walikuwa wakifanya tawafu wakiwa tuputupu, wakiwa uchi, wakisema hili ni jambo ambayo Allah ametuamrisha tukifanya tawafu tufanye tukiwa uchi. Qul inna Allaha la ya'muru bil fahsha, Mwenyezi Mungu haamrishi mambo machafu. Sasa katika ada, sasa lazima tufahamu ya kwamba Waarabu walikuwa wakifuata njia ya Ibrahim alayhi salam. Sasa walipotea kwa sababu zama ikawa iko mbali. Sasa kila inapopotea wakawa wanaleta mambo mapya katika dini, mambo mapya katika dini, mambo mapya katika dini, na yale mambo ya misingi wanakaa mbali nao. Ndio maana haipendekezwi mtu kuwa ni mwenye kukimbilia mambo ya uzushi. Ukiona ni kitu kipya kinaleta katika dini, don't be happy. Dini ukitaka uhifadhi Uislamu ambao wataka uwapatie watoto wako ni Uislamu uliopata wewe, ambaye ndio vile Mtume SAW salam alivyopata pure Islam. Sasa Waarabu wakawa wanaongeza mambo, wanaongeza mambo mpaka mwisho wakapoteza asli ya dini aliyokuja naye Ibrahim alayhi salam. Lakini baadhi ya mambo yaliyobakia ni kufanya haj na umra na kufanya tawaf. Hili ni katika mambo ambayo Waarabu walibakia nayo. Sasa alhasil, Waarabu wakakataa kuenda kufanya haji na umra kukusudia jumba lililolijenga huyu Abraha. Wakasema sisi tuelekea Makka. Sasa yeye akawa ni mwenye kukasirika, kwa nini Waarabu hawataki kuja Kaaba? Si wanakimbilia hiyo Kaaba, wacha mimi naenda kuvunja. Akaandaa jeshi. Alipoandaa jeshi, lakini haikuwa jeshi la kawaida. Mtu kawaida akiwa na jeshi ima ni farasi ama ni ngamia zama hizo, lakini yeye alikuja na ndovu. Sasa ikawa huyu ami yake Mtume, babu yake Mtume sallam Abdul Muttalib, akawa ni mwenye kupata habari kwamba Abraha yuwakuja kubomoa Al-Kaaba. Sasa watu wakaogopa, hakuna mtu yuko tayari kwenda kupigana na jeshi na ndovu zimekuja kama kuja kubomoa Al-Kaaba. Kila mmoja akakimbia. Sasa huyu Abraha akawa ni mwenye, anapopita mahali anaona ngamia ya watu yachukua, mali ya mtu akuchukua. Sasa Abdul Muttalib akapata habari kwamba ngamia zake wamechukuliwa, ngamia wake wamechukuliwa na Abraha. Akaenda mpaka kwa Abraha, akatoka Makka kwenda kumpata huo Abraha. Akamwambia, nataka ngamia zangu 100 nipatie mali yangu. Abraha akasema, wewe umenishangaza mno. Yani huku ulipotoka mimi nafikiri utakuja kuniambia usije kuvamia Kaaba, usije kubomoa, lakini ukuja kuulizia mali yako. Anasema ngamia ni mali yangu na ile nyumba ni mali ya Allah. Sasa kila mmoja alinde mali yake. Sasa wewe nipatie yangu, walilbaiti rabbun yahmi, na hii nyumba yuko na mlinzi wake anayelinda, na mimi ndo na hii mali ngamia ni yangu, mimi ndo nawalinda. So wewe nipe mali, kule utapambana na yule utakayepambana naye. Sasa walipokimbia ikawa hakuna mtu yuko katika Kaaba wala Makka kulinda. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuma ndege. Ndipo ikaja sura Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu awakumbusha Quraish, nyinyi mwamkataa mtume wangu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mimi niliwaokoa katika shida. Sasa hivi mwajifanya kwamba nyinyi ndio viongozi wa Makka na Al-Kaaba. Mulikuwa wapi wakati ambapo mulitaka kuvamiwa? Ikawa ilipotaka kuvamiwa na nyinyi mkakimbia. Mwenyezi Mungu akasema nikatuma jeshi langu na ni ndege wadogo wadogo. Mwenyezi Mungu asema Bismillahir Rahmanir Rahim, alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faja'alahum ka'asfin ma'kul. Mwenyezi Mungu asema mwakumbuka, hamuoni nyinyi namna nilivyowafanya jeshi waliokuja pamoja na ndovu. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil. Mwenyezi Mungu asema je, mimi sikufanya mipango yao kuharibikiwa? Sikuharibia mipango yao, walitaka kuvunja Al-Kaaba lakini nikawaharibia mipango yao. Wa arsala alaihim tayran ababil, nikatuma ndege ababil ambao walikuwa wamebeba mawe katika midomo yao wakiwa ni wenye kupeperuka, wakiachiliwa mawe inaangukia katika utosi na katika mwili na inafanya wakatike katike. Mwenyezi Mungu asema faja'alahum ka'asfin ma'kul. Mwenyezi Mungu asema wakawa ni wenye kusambaratika na kuumia, wakawa kana kwamba utafikiri ni mbuzi ama kondoo aliyekula majani akawa ni mwenye kuichuna kuikula na kuitema. Wakawa namna hiyo, asfi maakuli, yenye kuliwa. Asa Allah subhanahu wa ta'ala ndio aliokoa al-Kaaba, nyinyi mulienda zenu. Hiyo ilikuwa ni mimi, Mwenyezi Mungu asema. Kwa hivyo mkubalini mtume wangu. Alhasil, mwaka huu ndio ikaitwa Amul Fil, ndipo akazaliwa mtume sallallahu alayhi wasallam. Tayib, katika mambo ambayo tulizungumzia katika darsa ni nani ambaye alimnyonyesha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika wanawake ambao walimnyonyesha Mtume sallallahu alayhi wasallam ni Thuwaiba. Thuwaiba. Na katika wanawake ambao walimnyonyesha Mtume sallallahu alayhi wasallam, mamake mwanzo alimnyonyesha, kisha Thuwaiba akamnyonyesha, kisha Halimatu Saadia akawa pia ni mwenye kumnyonyesha. Tayib, katika mambo ambayo pia tulizungumzia katika darsa ni kwamba Waarabu walikuwa na ada, mtoto wao akizaliwa walikuwa wakimpeleka katika badia, sana sana baadiyati Bani Saad ambaye aliyetoka Halimatu Saadia. Tukazungumzia katika darsa ya kwamba wanawake walipotoka kutoka Taif, ikawa kulikuwa na ukame, hakuna mvua, kuna njaa. Kila mwanamke akawa sasa yuwakimbilia kuingia Makka. Sasa ikawa Halimatu Saadia akawa yuko na mume wake na kipandio waliokuwa nayo ilikuwa ni dhaifu, kwa sababu hana maji, hakuna alaf. Alaf ni majani ya kula, ikawa yuko dhaifu, very weak. Walipofika Makka, ikawa kila mmoja ametangulia, ashachukua mtoto, na kila mwanamke alikuwa akitafuta mtoto mwenye mali, mwenye senti, ili familia yake wamlipe vizuri. Sasa Halimatu Saadia alipofika, watoto wote washachaguliwa, washachukuliwa. Sasa yeye amebakia na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wanawake wengi hawakumtaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa yatima. Asema huyu babake hayuko, atatupatia nini? Wacha niangalie maslaha yangu. Sasa Halimatu Saadia akaenda, akawa na huzuni, lakini akasema hata kama ni yatima wacha nimchukue. Lakini alikuwa hajui yambeba nani sallallahu alaihi wasallam. Akaenda akampokea. Sasa asubuhi wakienda safari, wakirudi, Halimatu Saadia asema nilikuwa nikimnyonyesha mtoto wangu ambaye nilimzaa mimi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na mandugu wawili, Abdullah katika mandugu ambao walinyonyeshwa pamoja kando na Hamza na Abu Salama, Walikuwa ni Abdullah na Sheima. Hawa walikuwa ni watoto wa Halimatu Saadia. Sasa hawa Abdullah alipokuwa akinyonyeshwa na mamake, thadi yake, maziwa yake ikawa iko kidogo, lakini alipomshika Mtume sallam, asema alipotia katika maziwa, alipotia maziwa yangu katika mdomo wake, ni sijui maziwa ilitoka wapi. Ikawa sasa maziwa imekuwa ni nyingi mpaka nikawa ni mwenye kumshibisha ndugu yake, ambaye kabla hapo alikuwa akilala kila usiku na njaa yualia kwa sababu hashibi na maziwa anayopata. Asema katika miujiza, asubuhi tukifika tukianza kwenda safari, yule kipandio nilikuwa nikimpanda aliyekuwa mwisho ndo amekuwa ni mwenye kuwa kwanza mwenye kutangulia. Asema huyu tukaona kwamba huyu ni mtoto wa khairi, wakabakia nao. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoanza kupata nguvu na akawa ni mwenye kuweza kukaa kisawasawa na afya, na tukasema katika sababu ya watoto kupelekwa baadhi kuna faida. Faida ya kwanza ni naqa aljaw, kwa sababu hewa ni nzuri. Hewa ni nzuri. Kwa nini walikuwa wakikimbiza watoto Maka? Kwa sababu Maka ilikuwa ni mahali kila mtu anakuja pale, na watu wanatoka sehemu tofauti tofauti, na kila mmoja huja na maradhi zake. Hata hivi sasa utaona wenye kwenda haja ma umra, kila mmoja akirudi wafanyaje? Yakohoa na mafua, kwa sababu watu wametoka dunia nzima. Sasa hii ikiwa ni hali ya zama afya, na kuna sindano na kuna vaccination, bado hali ni hii, you can imagine zama hizo ilikuwa ni vipi. Sasa walikuwa wakiweka watoto kule kwa sababu watoto wapate nguvu na afya na immune system yao iweze kuwa ni nzuri. Pia katika hikma ni kwamba mtoto kuwa na ufasaha, mtoto kuwa na ufasaha ili ajue lugha ya Kiarabu ya kiasli. Katika hikma pia tukataja ni kuchunga mbuzi, kuchunga mbuzi. Na Mtume sallam alichunga mbuzi alipofika miaka 8, pia alichungia watu mbuzi. Asema Mtume sallam, nilikuwa nikiwachungia watu mbuzi, watu wa Maka, akiwa na miaka 8, ili aweze kupata pesa aweze kujilisha yeye na kumsaidia ami yake Abu Talib baada ya babu yake kufa. Tayib, na hikma ni kwamba asema Mtume sallam, hakuna mtume aliyekuja duniani ila mwanzo alipewa kazi ya kuchunga mbuzi, ila alipewa mwanzo kazi ya kuchunga mbuzi. Na katika darsa nikazungumza na wazee wa Kisomali waliokuwa hapa, sijui kama mwakumbuka, nikauliza kwa nini kuchunga mbuzi ni muhimu kwa kiongozi. Na leo inshallah mtu yoyote anaomba kiti, kama ni Mwislamu, kama ni MP, kama ni MCA, kama ni governor, kama ni senator, kama ni president, tungemwacha mwanzo akachunge mbuzi kwa mwezi mmoja. Kwa nini? Kwa sababu kuna hikma nyingi. Katika hikma ambayo nakumbuka wazee waliniambia hapa, kwa sababu wasema mbuzi na kondoo si kama ngamia. Ngamia ukimwacha aweza kwenda akarudi mwenyewe, lakini mbuzi akitoka shatoka. La pili, kuwaleta pamoja ni kazi. Leo yote utaona hawezi kukaa in a group, utaona huyu enda kule, huyu enda kule, mpaka uwalete pamoja. Na hii ndo hali ya kiongozi. Kiongozi anapokuwa na watu, lazima kutakuwa na watu ambao watakuwa na mambo. Sasa ni hikma, atumie hikma kuwaleta. Sasa ile subra kuleta mbuzi pamoja, atapata subra kuleta watu pamoja, kwa sababu huwezi kusema potelea mbali, shauri yake ni kiongozi. Wewe kama ni kiongozi wa nyumba, huwezi kusema mtoto wako potelea mbali, utakuwa si kiongozi mzuri. Lazima uwalete. Ikiwa ni mandugu wengi, mshakuwa wakubwa, wewe ndo mkubwa wa family, wewe ndo mkubwa wa property au business, lazima uwalete watu kwa pamoja. Huwezi kusema fulani potelea mbali. Katika hikma wanasema pia ni kwamba mbuzi lazima awe ni mwenye kuangaliwa sana, tofauti na ngamia. Ngamia waweza hata usimjali, atajipanga mwenyewe, aweza kukaa mwezi bila maji, lakini mbuzi hawezi kukaa siku kadhaa bila maji, atakufa. Sasa every time lazima uwe caring, uangalie ashakunywa maji, ashafanya, la sivyo utaona mbuzi wako ashakufa. Lingine ambayo pia ulama katika hikma wazee walioko msikitini walinieleza faida inayopatikana kuchunga mbuzi ni kwamba lazima umlinde yule mbuzi, kwa sababu yavamiwa anytime, kama ni simba, kama ni mbweha, kama ni fisi.
Tofauti na ngamia, akivamiwa na mbuzi aweza kumpiga teke, akivamiwa na simba aweza kumpiga teke, japokuwa anaweza, lakini mbuzi na kondoo chap chap kuweza kuvamiwa na kuliwa. Kwa hivyo mwenye kukaa, mwenye kuangalia mbuzi, na inshallah siku moja labda Mwenyezi Mungu akiniwezesha, mimi mwenyewe nataka kwenda kuangalia mbuzi, nikae nao kwa siku tatu siku nne, ni I understand it more, nipate kujua zaidi, kwa sababu kusikia na kuona mambo mawili tofauti. Sijui kama wazee wetu kuna mmoja ana shamba huko Mtito Andei ama wapi, nipate kukaa siku tatu. So ala kulli hal, hakuna mtume alikuja ila alichunga mbuzi, na kule mtu kuchunga mbuzi anakuwa trained kuwa leader. Sasa mimi naambia wazee wangu walioko hapa, ikiwa una mtoto na wataka awe leader, wacha akapunguchunge mbuzi siku tatu, na ukimpeleka na mimi pia niambie twende pamoja, ili mimi pia nipate khibra, kwa sababu haya ndo hikma nne wazee walionieleza. Labda wazee waniongezee kama kuna lingine. Fi ziada kuchunga mbuzi, fi ziada mzee Adhar, ukichunga mbuzi kuna vitu gani zaidi? Saa yote sasa una okay, hii ni faida nyingine. Asema ukichunga mbuzi huwezi kupumzika, uko chonjo, uko busy, lazima uwe chonjo, asije akaponyoka, asije akavamiwa, so you are always on your toes. Kwa hivyo ukienda siku tatu kuchunga, siku hiyo ujue kwamba hakuna kulala. Tayeb. Asema mzee pia katika mambo ya kuchunga mbuzi ni kwamba kila saa lazima, kama ni mbuzi 200, 100, 150, kila saa lazima uhesabu wako, so you're keeping checks and balances wanavyosema. Kwa hivyo hiyo ni faida. So inshallah Mwenyezi Mungu, I'm really looking forward for this. Kwa hivyo inshallah kama kuna mtu ataka mtoto wake awe kiongozi, wacha akachunge mbuzi wiki moja ama siku tatu. Tayib. Katika sasa katika kisa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kwenda Makka na Madina, baada ya kwenda Badiyat Bani Saad, wakamrudisha hali kwa mamake. Sasa Halimatu Saadia akataka Mtume arudi kwake, kwa sababu aliona toka Mtume sallallahu alayhi wasallam anapokaa kwake akimlea akimwangalia, yuona mambo mingi sana ya khairi, baraka, hajui inatoka wapi, lakini akasema toka nimchukue huyu mtoto maisha yangu yamebadilika, mambo yangu yamekuwa smooth, mambo yangu yamekuwa sambamba. Tumomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe na huruma ya kuangalia mayatima, na iwe ni sababu ya sisi kufungulia mambo yetu. Tayib, ahibati fillah, mamake akakubali, Halima Saadia akarudi naye, lakini second time Halima akamrudisha, akawa sasa hamtaki tena. Kwa nini? Kwa sababu Jibril alayhi salam alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamlaza alipokuwa akicheza na mandugu zake, akamlaza, fashaqqa sadrahu, akafungua kifua chake, akatoa moyo, akachoa, akawa ni mwenye kuiosha na kutoa, akasema hii ndo hadhi ya sheitan. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam ndo maana it was easy to forgive. Kwa nini? Kwa sababu ile ya nafsi na shetani fungu lake limetolewa. Sasa since very young he was very pure. Akawa hajui kusema uongo, hajui khiana, hajui machafu. Ni Allah subhanahu wa ta'ala amemlinda na akamhifadhi. Kisha akawa ni mwenye kuunganishwa pamoja. Sasa wale watoto waliokuwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam mbio wakakimbia kwa mamake ambaye ni Halima Saadia alikuwa akimlea. Wakamweleza, alipokuja kwa mwana Mtume amekuwa mwekundu, uso wake umebadilika, na hiyo alama mpaka Mtume kuwa mkubwa ilikuwa bado ipo. Hata masahaba kisha masahaba wakawa ni wenye kuangalia hiyo alama, wakijua kwa hivi ndo Mtume alivyofanyia akiwa ni mdogo, salawatu rabbi wasalamu. Alipoona hayo, Halima Saadia akamrudisha kwa mamake, akamwambia sasa nakuletea. Lakini mamake alikuwa ni mwenye kuwa na akili, akamuuliza, wewe ulikuwa unataka mtoto abakie na wewe all that time, what changed? Kitu gani imebadilika? All of a sudden wataka Kumchukua, nimchukue. Ambia naona amjue mamake. Ambia la la la, kuna kitu. So ikabidi amweleze. So alipomweleza Amina binti Wahab akamwambia, mtoto wangu huyu hatapatikana na shari, kwa sababu niliona mambo ya kustaajabisha nilipokuwa na mimba yake, nikajua huyu mtoto wangu si kiumbe cha kawaida. Sallallahu alayhi wasallam. Tayib, Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa sasa yuko chini ya mamake akiwa 6 years. Wakaamua kufunga safari kwenda Madina. Kwa nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam apate kuona kaburi la babake. So akatoka Amina binti Wahab na Ummu Ayman na Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakafunga safari mpaka Madina. Walipofika Madina sasa, wakawa ni baada ya muda wakawa ni wenye kurudi. Katika njia yao ya kurudi wakafika sehemu karibia na Makka. Mtume sallallahu alayhi wasallam mamake akawa mgonjwa, akafa, akazikwa hapo hapo. Mamake Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuzikwa Makka, babake Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuzikwa Makka. Sasa hii sehemu ikawa Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa mtu mzima alipita hii sehemu, akajua kaburi la mamake, akawa ni mwenye kulia sana, mpaka masahaba walipomwona Mtume yolia kwa uchungu, wao pia wakaanza kulia kwa sababu ya nani anaelia? Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ni kama we mzazi, kama we mtoto, ikiwa mpenda babako, ukimwona babako akilia utashindwa kujizuia. Kwa machozi ya babako machozi yatakutoka. Ukimwona mamako yualia, nafsi yako haitakuruhusu, wewe mwenyewe utaona machozi yanatoka just because mamako yualia. Fa kaifa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa huwa khairu khalqillah wa huwa sayyidul awwalin wal akhirin, salawatu rabbi wa salamu alayhi. Hasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akarudishwa Makka. Alirudishwa na nani? Ummu Ayman, yule mwanamke wa Kihabashia wa Kiafrika, ndo alimchukua Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka hiyo sehemu mpaka Makka. Akija na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume hana mama hana baba. Sasa yeye ndo akakuwa ni mamake na babake. Almuhimu wakawa wako pale, ikawa sasa yuangaliwa na babu yake. Sasa hapa tumefika miaka 6. Akawa ni mwenye kukaa na babu yake mpaka alipofika miaka 8. Alipofika miaka 8 naye babu yake akafanyaje? Akaaga dunia. Akaaga dunia. Haikuchukua muda akawa yuko chini ya nani? Yuko chini ya ammi yake Abi Talib. Kwa sababu babu yake Abdul Muttalib alipokuwa yuwafa alisema huyu awe chini ya Abu Talib. Kwa nini? Kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza, Abu Talib na Abdullah babake Mtume ni mandugu, tumbo moja, mama moja, baba moja. Sababu ya pili, Abu Talib alikuwa na huruma, hakusema peleke kwa Abu Lahab, alikuwa ni kiongozi wa Makka pia. Sasa katika hizi sababu akasema huyu mtoto wangu, mjukuu wangu, hivi masuala yake iko chini ya Abu Talib ambaye ni babake Ali ibn Abi Talib. Tayib, lakini tabu ni kwamba Abu Talib ni maskini, ni fakiri. Ikabidi Mtume sallallahu alaihi wasallam anapokuwa na miaka 8 kwenda kutafuta riziki. Nakumbuka nilitoa mfano na kuna mtoto amefika miaka 8. Miaka mingapi wewe? How old are you? 13. Asemaje? Mbona mfupi? Mdogo sana. Taib, ana miaka mingapi mtoto? Huyu yuko nyuma huyu. Oh, maskini, wacha aendelee kulala. So alhasil 8. Taali ya walad, huyo aliingia. Njoo. Unajua mfanya nini wewe, sio? Njoo. Taal. Assalamu alaykum. Magaa. Ha? Abdurrashid. How old are you? 13. Ndio yule yule ama? Njoo. Tayib. Sasa imagine 13 au 14. Yani anayefika mpaka hapa. Huyu siko hapa. Anayefika mpaka hapa mtoto yafanya kazi. Shukran.
kwenda kutafuta riziki Abu Talib, pamoja ili kuweza kuweka chakula juu ya meza. Taib, saa zingine mtu kupitia shida huwa ni khairi kwake, kwa sababu tough situations au tough life saa zingine inamfanya mtu kuwa mtu bora katika mustakbal. Kwa nini? Kwa sababu mtu yajua neema na yajua kwamba umuhimu wa kufanya bidii. Tofauti na watu wengi au watoto wengi wanapolelewa na kupata kila kitu juu ya meza, wana silver plate, ni wachache ambao wanakuwa good leaders mbeleni. Iko cases ambao watoto wameleleka vizuri, wameleleka kwa neema, lakini bado Mwenyezi Mungu amewahifadhi. Lakini wako wachache wenye kushukuru, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala tayari yeye mwenyewe amesema katika Qur'an, wa qalilu min ibadi shakur, ni wachache katika waja wangu waliokuwa na sifa ya kushukuru. Tayib, wewe kama mzazi uko na neema na wajua kwamba mtoto akipitia tough life it's good for him, lakini neema iko kila mahali. Je, utamrusha boarding ili ajue tough life ni nini, au utafanya vipi? Sijui kama tumeelewana, swali langu limeeleweka, sio? Neema ipo na mtoto umemlea katika neema, na wataka mtoto wako uwe tough, na if he goes through tough situations katika maisha yake atakuwa ni kiongozi bora na atakuwa ni mwenye kuappreciate maisha. Wewe kama mzazi utafanya nini ili mtoto wako appreciate? Je, utamrusha katika boarding? Je, utamtesa? Je, uko na neema utamkataza? Utafanya nini? Tutalijibu inshallah baada ya adhana. Ili nipate kufahamika zaidi nitarudia swali nililoliuliza. Ikiwa wewe umeleleka katika tabu, maisha yako umepitia tabu, kisha Mwenyezi Mungu akakufungulia na watoto wako kwa sababu ya neema ya Mwenyezi Mungu aliyokupatia hawapitii tabu uliyopitia wewe. Na katika hali hiyo hiyo kuna hatari, kwa sababu if they don't appreciate yale uliowafanyia, wao watarudi kule ulipotoka, kwa sababu easy come easy go, inavyoingia ndo inavyotoka. Kando na hali ya kidunia, tuje katika hali ya dini. Utafanya vipi mtoto wako awe tough, awe ni mwenye kushukuru ile neema uliyompatia? Jambo la kwanza ambalo ni vizuri lifahamike, ikiwa ulipitia tabu na Mwenyezi Mungu amekuneemesha, si lazima watoto wako wapitishe tabu. Na katika makosa ambayo wazazi hufanya ni kuwakataza watoto wao zile neema ambazo Mwenyezi Mungu aliwapa. Mtoto yaona kwamba he can afford kwenda skuli bora, wewe hutaki kwa sababu lazima apitie hivi. La, mayalza. Mtoto ajua kwamba yaweza kuvaa mavazi fulani, wewe wamkataza. Mavazi madamu ni ya halali, kwa nini umkataze? Wacha avae. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona sahabi mmoja, akaona mavazi yake na hali yake, na Mtume ajua kwamba huyu ana mali. Mtume akamuuliza, wewe si ni mtu fulani una mali, kwa nini wavaa nguo namna hii? Kwa sababu ni mtu amesilimu, ameingia katika dini. Sasa yeye akafahamu dini ni kuwa hivyo. Mtume sasa akamwambia naam, nina mali. Mtume akamwambia la, hivi unavyofanya si sawa. Inna Allaha, kwa hakika Mwenyezi Mungu, yuhibbu an yara athara ni'matihi ala abdihi idha an'ama alayhi. Mwenyezi Mungu ataka kuona athari ya neema juu ya mja wake anapomneemesha. Sasa ikiwa Mwenyezi Mungu amekuneemesha, live a good life bila kufanya israf, bila kujikataza. Kwa nini? Kwa sababu Allah yuwapenda akikuneemesha aone athari ya neema katika maisha yako. Sasa Mwenyezi Mungu amekuneemesha na wewe ni kamba huna.
Kwa namna unavyoishikilia na kubana, au kwa ufahamu wako uliokuwa finyo, au kwa sababu any other reason, au kwa ubakhili, si kitu kizuri. Kwa hivyo sheria in fact ina discourage hivyo. Jambo la pili kidunia sasa, kwa nini nasema Mwenyezi Mungu akiwa amekuneemesha na mtoto pia awe ni mwenye kushiriki katika hiyo neema. Usipomshirikisha mtoto wako katika hiyo neema, mtoto wako atafanya uadui na wewe. Angojea tu utaingia lini kaburini ili aweze kupata ufunguo wa hazina. Angojea utaingia lini kaburini. Bali unapokuwa mgonjwa, akisikia mzee akohoa, ataka dawa zake, halete, ataka ufe. Nini ile mali inakuwa mtoto anafanya uadui naye. Kwa hivyo ni katika, inaleta in fact salbiyat, inaleta kitu kibaya katika maisha. Kwa hivyo jambo la kwanza, neema uliopewa na kumkataza mtoto wako kushiriki katika hiyo neema is highly discouraged kisheria na kiakili na kiubinadamu. Tayib, jambo la pili ya kuweza kumfanya mtoto wako awe ni mtoto mwenye kushukuru neema ni kumkumbusha mwenye mja wa mtoto wako namna Mwenyezi Mungu alikuneemesha. Mwenyezi Mungu asema, fa amma bi ni'mati rabbika, fa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, fahaddith. Umekaa na watoto wako, waambie kulikuwa na wakati mimi nilikuwa nafukuzwa nyumbani kwangu, sina kodi. Watoto wanasema, abo baba ulikuwa hivyo? Ambie mwaka fulani na fulani, lakini Allah alinusuru. Ajue kwamba hizi pesa hazikuja jana na leo, ama haukuzaliwa nao. Let them know where you came from. Na kuambia kwao si kwa kwamba nyinyi mmepata kila kitu izila, ni kuonesha kwamba mimi hii ni kutoka Mwenyezi Mungu. Kuna namna waweza kumwambia mtoto wako hii ni kutoka Mwenyezi Mungu na rahma zake. Nakumbuka mimi nilikuwa hivi nikapata hivi, nakumbuka nilikuwa hivi nikapata hivi. Lakini kumwambia mtoto wako, hey, nyinyi hamjui maisha, mimi nilikuwa hivi, yani it's like you're bashing them. It's not a good thing. Lakini fa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, waeleze. Siku moja wachukue. I was very much surprised katika habari niliona one of the governors, Mwenyezi Mungu amemfungulia sasa, na kuna nyumba aliyotoka hapa Majengo, asema hii nyumba haiuzwi. Kwa nini? Asema ili nipate kukumbuka nimetoka wapi. Alete watoto wake wakae, ambaye mimi nilikuwa nikilala hapa, usione majumba niliyokuwa nayo sasa. Reminding your children of your past helps them to appreciate what they have. Na pia hasatan unapofungamanisha hii na neema kutoka Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndipo inaingia fa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Katika njia ya tatu ya kumfanya mtoto ku appreciate maisha na ku appreciate life na neema aliyokuwa nayo ni kumuonesha wale ambao hawana namna wanavyoishi. Chukue tu siku moja, ambaye nataka umwangalie huyu mtoto, amuone yule mtoto anayekaa kwa jua for hours kuuza njugu tu, kisha yule mtoto yaenda yachanga pesa, yaenda kununua kitabu chake, exercise book. Mtoto hakuna taa nyumbani, najua kijana mmoja hakuna taa nyumbani, yakaa barabarani street lights yafanya homework, na alhamdulillah amefaulu. The greatest lawyer, one of the greatest lawyer in this town, yeye mwenyewe ameniambia, Sheikh, mimi saa 9 usiku naamka, mamangu ameuza mahamri na ngoja basi za kutoka Nairobi na ikajua kichwa mahamri moto moto ili nipate kuwauzia, na leo ni lawyer. Sasa nikamuuliza, how do you keep your children on toes, wapate kujua. Yawahusisha watoto katika kusaidia maskini. Anaposaidia maskini, yachukulia watoto wake. Watoto wake wanakula pamoja na mayatima. Watoto wake wanasaidia watu wasiojiweza. Siku moja akanialika futari nyumbani kwake, nikaona watu wa kimaskini na wasomi na wanafunzi wamekusanyika, yeye, mke wake, watoto wake, Wote wamesimama na they are serving wale watu waliokuja with happiness. Wale watoto wana appreciate life. Katika sababu ya watoto wako kushukuru neema ni kuwahusisha katika khairat, si kuwahusisha tu wajue, la, let them take part physically, watoe nguvu zao za mwili, watoe wakati wao, watoe juhudi yao, na saa zingine katika savings zao waambie, we saa hii utatoa hii, toa mchango wako. Hii inafanya watoto ku appreciate life. Last but not least, afwan, mambo mawili pia. Jambo moja lingine, fanya bidii neema na mali unayokusanya hiyo ni mali ya halali. Kwa nini? Kwa sababu mali ya haramu haina baraka, itaenda tu. Last but not least, jambo la mwisho ni kutia dua kwa wingi, kuombea watoto wako na kuwatilia dua. Kuna kitu kimoja muhimu lazima ufahamu. Unapomlea mtoto wako na kumpatia mahitaji yake ya kidini na kidunia na akhira, wewe kama mzazi watekeleza jukumu lako, lazima iende sambamba na dua. Mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala walikuwa wakiomba wakisema, inni as'aluka dhurriyatan tayyiba, naomba mtoto aliyekuwa mwema, kwa sababu mtoto ikiwa si mwema hawi khairi kwako, ya washari kwako. Mtoto ikiwa si mwema hawi sababu ya furaha, ya sababu ya majonzi na kushtuka na kupata tabu. Sasa addua, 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 kuomba sana, kwa sababu mtoto wako Mwenyezi Mungu akikulindia, akikuhifadhia, basi ushafaulu biidhnillah. Na ukiwa kaburini ndo utajua khairi ya mtoto mwema uliomwacha duniani. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kizazi chetu kiwe ni kizazi chema. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe ni wenye kushukuru. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala namna alivyotukusanya hapa atukusanye chini ya rahma yake pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa akhiru da'wana alhamdulillah. Ahsantum, jazakumullahu khair.